Uhalifu ni nini? Lazima tuelewane. Uhalifu ni nini? Uhalifu wowote ule, makosa yoyote yanayoshtakika mahakamani ni makosa yanayokiuka sheria, ni makosa yanayokiuka katiba. Ukifanya kitendo chochote ambacho kinakiuka sheria zilizopo, ndo hicho kitendo kinaitwa kosa na kitendo hicho kinaitwa uhalifu. Sasa kama Sirro anayetegemewa kulinda na kusimamia sheria, maana kazi ya jeshi la polisi lazima tuelewane, kazi mojawapo ya msingi sana ya jeshi la polisi ni kusimamia utekelezaji wa sheria. Wakati kazi ya bunge ni kutunga sheria na kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kazi ya polisi ni kuhakikisha sheria zinatekelezwa. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa sasa ukiwa na kamanda wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria, anajenga polisi ya namna gani? Ukiwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye hasimamii kutekelezwa kwa sheria, badala yake anavunja katiba, anajenga jeshi la polisi la namna gani? Sirro amejionyesha kwa muda wote kwamba ni kinara wa kuvunja sheria na ndo anaongoza jeshi la polisi kuvunja sheria. Nitawapa mfano. Juzi Chadema kupitia baraza la vijana waliandaa kongamano la katiba Musoma, na kongamano la katiba ni kwa mujibu wa katiba iliyopo kwamba watu wana uhuru wa kukusanyika, watu wana uhuru wa kutoa mawazo yao, watu wana uhuru wa kupokea taarifa kutoka ndani na nje ya nchi, watu wana uhuru wa kuweza kutoa maoni yao, uhuru wa maoni. Lakini vijana wameandaa ile kongamano, mimi nimekwenda kule kushiriki lile kongamano, lakini kongamano limezuiliwa na kamanda wa polisi wa mkoa, tena kwa kuleta majeshi yetu yote kwa kisingizio kwamba wanafanya usafi. Tulipomuuliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, anatuambia ana maagizo kutoka juu. Maanake maagizo ya kutoka juu ni kutoka kwa Sirro. Sasa sheria ya vyama vya siasa inasema wazi kabisa, imeandikwa nyeusi kwenye karatasi nyeupe, inaeleza namna ambavyo vyama vya siasa vinaweza kufanya mikutano yao ya nje kwa kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya, ya ndani hatutoi taarifa kwa mtu yoyote, na hiyo ndio sheria. Lakini Sirro na jeshi lake wamekuwa wakivunja mikutano ya vyama vya siasa ya ndani, kamati kuu za vyama, makongamano, vikao vya kawaida, mafunzo, wanavunja kinyume na sheria, kinyume na sheria, na sheria ziko hapa. Sasa kama polisi wanavunja sheria, hawawi wahalifu? Kama wewe mwanahabari au mimi Kigaila nikivunja sheria na kamatwa kwamba ni mhalifu, kwa nini Sirro anayevunja sheria na jeshi lake la polisi wasiwe wahalifu namba moja? Na kama Sirro ni mhalifu kama mhalifu mwingine, kwa sababu anavunja katiba na anavunja sheria alizoapa kuzisimamia, kwa nini aendelee kuwa madarakani na analipwa kwa kodi za Watanzania? Watanzania tumepewa na katiba ibara ya 26 ibara ndogo ya pili kwamba tuna wajibu kuhakikisha kwamba sheria na katiba zinahifadhiwa na kulindwa. Sasa sisi tunataka kutoa wito kama chama, tunatoa wito kwa taasisi za vyombo vya habari mlioko hapa nyie, kwa taasisi za dini, kwa vyama vyote vya siasa, kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba kwa pamoja tusimame Ili kuweza kuhakikisha katiba na sheria zilizopo zinalindwa na watawala waliopo. Cha kwanza. Cha pili, tunatoa wito kwa vyombo vya habari, vyama vya siasa, mashirika, taasisi za dini, mashirika yasiyo ya kiserikali. Wito wetu ni kwamba tusimame pamoja kuwataka mamlaka ya uteuzi wa IGP Sirro aondolewe kwenye IGP kwa sababu anaharibu jeshi la polisi, anafanya jeshi la polisi kiwe chombo cha kuvunja sheria badala ya kulinda sheria. Na kama hawa mamlaka ya uteuzi wa Sirro wataona vema Sirro aendelee kuwepo akivunja sheria, akiongoza jeshi la polisi kuvunja sheria huku akilipwa kodi za Watanzania, sisi tutatangaza mgogoro na Sirro na tutatangaza mgogoro na wao, kwa sababu watakuwa wanasaidia kuvunja katiba, wanasaidia kuvunja sheria, kitu ambacho kimekatazwa na Watanzania. Tumepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kwa pamoja anahifadhi.
Unawaona Watanzania wengi kwa ambao kwa staili ya Polepole. Polepole leo anaongea moja, Polepole ana push attention aonekane ni kikwazo ili wamuopt position, anyamazishwe, apewe hata unaibu waziri. That's one. La pili, Polepole wa katiba mpya, wa katiba ya Warioba,
Ndio.
Polepole wa Magufuli na huyu Polepole wa Samia, huyu mtu tunaweza kusema kwamba ana tatizo kubwa la akili, kwamba huyu mtu actually Polepole amekuwa sehemu kubwa ya kuua democracy Tanzania.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu alitumika na Magufuli kuua demokrasia ni Polepole na Bashiru.
Yeah.
Maria, sijui kama unafahamu, walishaanza wakati Rais Magufuli yupo, wakina Bashiru walishaanza darasa na Polepole la kitu kinaitwa modern socialism, wanajiita macomrade.
Ndio.
Kwa walishaanza kuwa wana wa indoctrine watu philosophy na thinking ya kuleta ujamaa.
Ujamaa.
Huyu mtu alikuwa sehemu hiyo. Sasa ukiona kijana ambaye sijui kama anaweza wakawa na hiyo strategy, yani maana yake ni kwamba kama Magufuli asingefariki, Tanzania ilikuwa inakwenda kwenye laini ya China 100%. 100%. Na hao watu walikuwa wanafanya hilo darasa. Huyu ameshiriki kusejuzi madiwani nchi nzima, wametafuta madiwani, wabunge wa, actually mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza akatumia position yake na kelele zake kununua ama kuua demokrasia, huyu mtu sio wa kukaribishwa leo ama kesho.
Hatari. Ndio. Ndio.
Huyu mtu anatakiwa awe observed kama mtu mkatili kabisa ambaye ameshawahi kuishi duniani. Wale watu walikuwa wanaishi kama miungu.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa ni katibu mwenezi, mpayukaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini ulikuwa ukutana naye mikoani, unamuona yuko ana motorcade ya polisi, ya RPC, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Actually nchi ilikuwa imefika pabaya, nani Maria.
Ndio.
Hawa watu wameishi hiyo ego. Kwa waka intimidate society. Society ikaingia fear. Watu waka compromise, wakaachana mambo ya siasa, wakaenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wengine wakaenda kucompromise. Nchi nzima ikawa ina wasemaji, waimbaji, waimbaji, Magufuli, Magufuli. Hawa vijana ndio wamefanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Polepole ameua. Actually sio kwamba alikuwa mropokaji. Yaani watu wasione, yani watu unajua tunapima mambo kirahisi. Hakuwa mropokaji. Huyu mtu ameshiriki kuua,
Alikuwa strategic. Yeah.
ya kuua force, yani kuua maisha. Yani hawa watu walikuwa wanaita watu, kwa mfano Makonda.
Ndio.
Alikuwa ni regional commissioner huyo, akaita press conference,
Ndio.
akataja mapapa 100 wa madawa kulevya.
Nakumbuka vizuri.
Hebu imagine, akamtaja mpaka mwenyekiti Mbowe. Hebu niambie Maria, umejenga reputation yako miaka yote hiyo, alafu mtu leo anakuja na kubrand wewe ni drugs cartel.
Nakumbuka.
Na ikishaenda wewe ni drugs cartel, CIA wanachukua jina, KGB wanachukua jina, Scotland Yard wanachukua jina.
Na inaandikwa kwenye media zote.
Unashuka airport, unafika airport unashuka, monitoring yako bila wewe kujua inakuwa ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Huyu mtu ameharibu hoteli unaofikia wanajua na wanakuwa na kutaili. Kwa maisha yako duniani yanakuwa tena hayana privacy, kwa sababu kuna mpumbavu mmoja aliamini anaweza kila kitu, aliita vyombo vya habari na akataja hao watu wanahusika na madawa ya kulevya.
Ndio.
Swali, Makonda alishawahi kumfunga nani hata hao waliowapima mikojo? Sasa hawa ndio kina Polepole.
Ndio.
Hawa ndio kina Polepole. Sasa Polepole, vijana kama hawa wanahitaji adhabu ya kuwa isolated. Ili tujenge utamaduni ya kwamba yani hatuwezi kuwa na utamaduni wa kijinga, una abuse human rights, unafanya hivi, unafanya hivi, alafu unaenda unakosa maslahi. Hivi angekuwa ni katibu mwenezi wa CCM leo angeongea hivyo?
Asingeongea. Na ndio watu wanasema.
Akiwa deputy minister leo ataongea hivyo?
Hawezi.
Hawezi kuongea hivyo. Yaani huwezi kuwa wewe umeharibu maisha ya watu, umetukana watu, umezalisha watu. Kipindi kile ukimwona ma statement yake, hili VX, hili nini, hili kilimo kwanza, hili hivi na hivi. Alikuwa akienda mahali akiongea na abuse watu, anatukana watu, anadhalilisha watu. Ana kila mahali alikuwa anatishia.
Ndio.
Hawa watu wanatakiwa wawe isolated. Ili unajua, kwa mfano hizi nchi zilizoendelea kuna aina fulani ya abuse of human right ukionyesha huo mtaa unaokaa kwanza utahama. Yaani watu wanakuwaga na hasira na watakuonyesha kwamba we don't accept you. Na isolation sio lazima apondwe mawe, ni kumpuuza vibaya sana. Yaani huyu mtu ni mtu anakwenda hotelini anakaa kwenye kiti ambacho amekukuta, unachukua chakula take away. Hawa vijana wa CCM wasipofanyiwa isolation ya matendo yao, tutaendelea kuzalisha taifa la watu wanafiki ambao wanaumiza watu. Alafu anasema simply I'll come and just make a propaganda story. I mean, leo anataka kutuambia kwamba yeye anaweza, yani leo yeye kwa matendo yote aliyofanya leo, kwa sababu tu amekosa position, wanaojihojiwa, leo anatoka anaanza kusema darasa la nini nini sijui. I mean, this is bullshit.
Ndio.
Huyu mtu anatakiwa kuwa isolated. Na kwa nini huwa tunakosea? Na mimi nijifunza Arusha.
Ndio.
Arusha watu walikuwa wanahama chama wanarudi.